Mika kwa majina Heart of the Lion, mzaliwa wa Butula, Busia County. Nataka niongelee hii swala, tumeona Uhuru Kenyatta walikutana na Rigathi Gachagua, na mimi nataka niseme hivi, hii si jambo geni na sio jambo ya kustusha. Kukutana kwa Uhuru Kenyatta na Rigathi Gachagua, Rigathi Gachagua alikuwa PA wa Uhuru Kenyatta for 9 good years. So hii si jambo geni na sio jambo ati itaweza fanya ati sasa watu waanze kusema ati ita bring impact yoyote. Hakuna impact ita bring. Unaona? Mimi nataka niseme hivi. Hizi ni vitu zilifanyika hata even in the Bible. Ukiangalia kama Pilato na Herode walishikana ili waweze kumkandamiza Yesu. Same same tunaona kushikana kwa Rigathi Gachagua na Uhuru Kenyatta ni against Ruto. Kwa sababu hakuna wimbo inaimbwa hapa Kenya. Wimbo yenye inaimbwa ni Ruto must go, Ruto Kasongo, Ruto mwizi. Hiyo ndio wimbo inaimbwa. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi. Mheshimiwa Rais Ruto yeye anasema wacha hao waimbe, lakini yeye anafanya kazi. Na anafanya kazi gani? Mheshimiwa Rais Ruto hivi majuzi amefungua ESGR ambayo ilikuwa imeachiwa hapa Naivasha. Naivasha hapo ni kwa Wakikuyu tupu. Na hapo ndo Uhuru Kenyatta aliachia juu alijua wana Naivasha, Wakikuyu pale Naivasha hao ndo wa benefit. Kwa hivyo Mluya, Mjaluo, Mnandi hakuna kitu tulikuwa tunafaidika. So mimi furaha yangu ni ESGR inaenda kupitia ipitie Western, ipitie Nyanza, ipitie Nyanza, iende mpaka Malaba na iende mpaka kwa Kongo huko hivyo. Kwa hivyo kuna ile faida yenye sisi tunaenda kupata. Ukiangalia kama barabara hii kama Rironi hii Mau Summit hii barabara vile imejengwa inaenda kusaidia bado. Kwa sababu ya nini? Ukiangalia basi nyingi zenye zinatoka kule Western, zile basi ni za mtu wa mlima, na watu wa mlima ndo wanavuna kwetu sisi Waluya. Ukiangalia Waluya Madisemba, sisi ndo tunasafiri wengi, na unapata fare yenye tunalipishwa inakuanga ni 3000. Mimi nasema ukiangalia hata kama hii SGR mimi najua itakuwa 600 na 600 nitakuwa nimesave pesa ngapi? Sasa hivi niko na watoto wanne, niko na watu wanne. Watu wanne nilikuwa natumia 12,000. Lakini sasa SGR niko naenda kutumia pesa ngapi? Naenda kutumia pesa ngapi? Hiyo naenda kutumia 2400, of which hii pesa ingine inabaki naweza fanyia kazi ingine. So mimi nataka niseme hivi, Ruto ana perform. Ruto ana perform. Ukiangalia vitu kama affordable houses, hiyo bado ni Ruto ana perform, unaona? Ukiangalia nini? So mimi nataka niseme, tukirudi kwa Uhuru Kenyatta, for 10 good years, Uhuru Kenyatta akaahidi hata laptops akudeliver. Akaahidi ile kwa four big agenda. Kulikuwa na housing. Hiyo hakudeliver, ndio hii Ruto ana deliver. Ukiangalia Ruto, ukiangalia Uhuru regime bado. Tuangalie mambo na corruption. Kulikuwa mambo na NYS, kulikuwa na KEMSA, kulikuwa mpaka na Eurobond, tulikuwa mpaka na COVID billionaire. Hizo zote sijui zote Uhuru Kenyatta ni za corrupt. Kwa hivyo government ya Uhuru Kenyatta iliacha madeni nyingi sana. Hata Ruto akichukua mamlaka, tulisikia Rigathi Gachagua akisema nini? Hakuna pesa. Pesa yote wameenda nayo. One point, ilikuwa 1.8 trillion yenye Ruto mpaka sasa hii anaendelea kulipa. Sasa mimi nataka niseme Uhuru Kenyatta nini atabadilisha? Kama yeye ndo aliiba Kenya, hata tulikuwa tunamsikia akisema ati sisi hao wanatafuna sisi tunameza mate. Hiyo ilikuwa wakati na ni Uhuru Kenyatta ndo alisema hao wanatafuna sisi tunameza mate. Of which that time sisi tulikuwa, hao walikuwa wakitafuna na sisi tunameza mate. Sasa mimi nataka niseme hakuna kitu geni yenye Uhuru Kenyatta anaweza kuja kubadilisha. Hakuna. Kama alishindwa miaka 10 kubadilisha, ikakuwa ni ukabila, ikakuwa ni uwizi mwingi, ikakuwa sijui ni nini vita. Kwanza kwa serikali ya Uhuru Kenyatta ndo hawa nini ma rebels, Hawa Al-Shabaab walikuwa wengi. Hebu angalia kwa serikali ya Ruto, hakuna Al-Shabaab. Hakuna Al-Shabaab. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, hizi vitu zenye hao watu wa mlima wasifikiri Ruto ni mnyonge. Uhuru alienda miaka 10, Kibaki ameenda miaka 10, Kenyatta alienda miaka 14. Mnakuja kutuambia hizo ni yote ni miaka 34 yenye watu wa mlima wameongoza taifa la Kenya.
Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, Ruto apatiwe nafasi yake amalize miaka 10. Maana Ruto ukiangalia vitu zenye anafanya ni vitu zenye Uhuru, kama hii ni miaka 3 na Ruto ameperform hivi, what about akipatiwa miaka ingine 5? Mimi nataka niseme hivi, wale ambao wanampiga Ruto, wanampiga Ruto kwa sababu si kabila yao. Wakikuyu waseme hawapendi Ruto kwa sababu Ruto ni Mkalenjin. Kwa sababu ukiangalia Ruto vitu zenye anafanya sio vitu za kawaida, eh? Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, Riggy G, Uhuru Kenyatta, muachane na Ruto vile matako zimeachana. Hiyo ndo tunawaambia hivyo. Na nikienda kumalizia, nataka niongelee tu swala kidogo kama utaniruhusu. Swala la Jalango. Jalango yeye ndo anaenda kukuwa senator Nairobi. Mimi ni Mluya. Natoka Busia, mimi ni mzaliwa Butula Busia County. But mimi mtu anaitwa Sifuna, huyu TikToker, huyu populist. Mimi siwezi, hakuna mahali mimi naweza side na Sifuna. Because Sifuna number one ako na kiburi. Number one tulimpatia kazi hapa Nairobi. Senator anafaa ku oversight. Sifuna amefanya nini hapa? Hakuna. Kazi yake ilikuwa ni kwa radio, ilikuwa Radio Jambo, ilikuwa Citizen TV, ilikuwa Kameme Radio, Kikuyu Radio. Hizo ndo vitu zenye Sifuna alikuwa anatufanyia hapa Nairobi. Na ndio unaona mpaka zile vitu zenye bado Sifuna anafanya, ile tabia tunafikiri ataacha. Tumeona mpaka hivi amevamia huyu governor late jana juzi. Anaenda kupigana na governor ati ili sasa aweze kuonekana. Mimi wacha nikwambie, Sifuna hakuna mahali unaenda na wewe. Sifuna hauwezi kukua kiongozi katika hili taifa la Kenya. Hauwezi. Hauwezi. Kama umekosa heshima mpaka ukamtusi Oburu Odinga. Oburu Odinga ni kama babu yako, lakini unamtukana. Unataka kusema mimi kama Mkenya nitakuamini aje Sifuna? Of which Sifuna wewe hauna nidhamu, haujafunzwa nidhamu. Mimi kama Heart of the Lion, mimi ninasema hivi, Sifuna kama ni mwanaume na ametosha chini, anaona akizishika zimetosha, atoke kwa ODM aende aanzishe chama yake kama vile Raila alifanya 1994. Wakati Raila aliona kubishana na Wamalwa kijana na kusumbuana pale haitawezekana, Raila aliresign na akaenda hata pia akaacha kiti chake na akaenda akaform chama, na Raila pia, na Raila akasimama na hicho chama na hata akarudi pale Kibera. Kwa hiyo mimi nasema kama Sifuna ni mwanaume ndume, Sifuna kama we ni ndume, ninakudea kama we ni ndume, toka ndani ya ODM, toka. Uache kutumia ODM kama nguo, toka. Kama we ni mwanaume, hawa wanakudanganya, hawa kina Uhuru Kenyatta wenye wamekumwagia mabilioni ya pesa, ubomoe ODM. Kama we ni mwanaume, toka. Mtoke, ambia babu mtoke, ambia Osotsi mtoke, ambia huyo Orengo mtoke ndani ya ODM. Mwache kuja kutupima na kutuhangaisha. Mimi nasema Sifuna, no, hakuna mahali unaenda na wewe ulishaisha. Ulishaisha kama kiatu kiliisha enzi ya serikali ya Kenyatta. Thank you.
Eh bro, nimeongea 8 minutes, iko sawa. Finya hapo.
Ngo sawa.